Tukitaka kuboresha sehemu yetu, kitu cha kwanza tunastahili kupata changamoto zetu ni gani. Kitu cha pili tupate ni njia gani tunastahili kuenda, isn't it? Then the third thing, we get solutions to our issues. Hiyo inatuelekeza kwa njia mzuri, kwa sababu huwezi kukua na tetesi ile ambaye huwezi kupeana njia ambayo tunaweza pata suluhu ya ile shida ambayo tunaongea juu yake. Why am I saying this? Kibra ni yetu. Sisi sote tunakaa Kibra, save for those who have actually come to host this session. Sote tunakaa Kibra, sivyo? Lakini tukibaki wala ambao tunasema tu unaonyesha kidole, we haujafanya ile, we haujafanya ile, na wewe mwenyewe haujiulizi, niko na wajibu ule ambao unastahili kutekeleza, sijatekeleza. Yule unaonyesha kidole, unataka kuniambia you are being uko justified kumuonyesha kidole? Mpaka tukuje tukae katika kikao kama hiki, tuongeleshane, ili ujue nafasi yako ya kutekeleza na unastahili kutekeleza nini, na yule mwingine afanye nini, ajue yake. Hiyo ndio inakuwa ni changamoto mzuri, kwa sababu kutokana na hiyo tutapata njia ambayo kama ni maendeleo tutayapata kwa forum ile ambayo ni mzuri. Nataka nipeane nafasi ama changamoto kwa wale ambao tunakaa Kibra. Kibra aidha tuko na njia moja ile ambayo tumezoea kuishi. Kibra tuko na nafasi ambao tunastahili kujengewa vyoo, lakini ukitembea ndani na upate mahali kuna space ama nafasi ile ambayo inaweza saidia community kwa ajili ya kujenga choo, you get a lot of resistance. Na wakati tunapopata hiyo resistance, unapata kwamba katika hiyo sehemu tunaenda choo kwa karatasi, inatupwa kwa barabara. Are we being honest to ourselves? Wakati tunaonyesha kidole, tunastahili kufanya nini? Lazima ile nafasi, ukiangalia sanitary provision kama iko na shida, na hiyo shida ambayo tunaongea juu yake ambayo ni ya kuprovide sanitary provision kama vyoo, maji ya kupitisha taka na kadhalika, tunastahili kwa wale ambao wako na hizo nafasi tusaidiane kukubali kwamba choo ni kitu muhimu katika maisha yetu, si ni kweli? Unajua God is a wealthy God, na alituambia kwamba mwili haiwezi jengwa kwa kupigilia mbao, because ukipiga mbao, si mbao inaishi mpaka wakati itaoza, lakini mwili will replenish every day, isn't it? Na katika kureplenish ni kukula ile tumekula inatumika kwa mwili, kwa ile ambayo ni mzuri, ile mbaya inatoka. Lakini ile mbaya ambayo inatoka inakuwa ni hatari wakati inawekwa kwa karatasi na inatupwa ovyo ovyo, si ni kweli? Sio inachangia kipindupindu. So in this tunastahili kuwajibika kwa kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni safi, na ni safi kwa kuhusika katika kuongoza kwamba mahali fulani ambapo sisi kama wakaaji tunataka tuungane na tufanye ile inaitwa clean up, tufanye usafi, kuokota taka, tushirikiane na tuite mheshimiwa MCA, tumwambie siku fulani tutahitaji truck, utuletee, tusaidiane na watu wa kaunti. Sisi tukizoa tunaweka wapi? Kwa truck, na truck inapeleka kule ambao inatakana hiyo dispose. Njia nyingine ni hii, na niongee juu ya kiwanja. Hii kiwanja inastahili kuwa saa hii iko mzuri zaidi.
But in part vijana wetu ndio wanachangia hii kiwanja kukaa vile ilivyo hivi, na vijana wenyewe ndio pia wale wa kulalama kila wakati kwamba kiwanja, nimesikia kocha akisema kiwanja inaibwa. Si kuna nyumba za NYS hapo mbili, chini na juu, iliwekwa na nani? Eh? Mimi nilikuwa hapa na nikasema nataka tutoe containers na tupanue kiwanja. Si nilikata nyumba? Nilikata nyumba za watu? Eh? Wakati nikishakata nini iliwekwa? Nani aliweka container?
Hao wenyewe tu.
So tukikaa mahali ndio unasikia nikisema tusionyeshe kidole. Wajibu wangu nitekeleze, nielekeze kidole kwa yule mwingine baada ya kutimiza wajibu wangu, sivyo? Kibra inahitaji ile tunaita collective responsibility. And this collective responsibility cannot be vested in any individual group or person. Ni sisi sote kukaa chini, kujadiliana na kupata suluhu ya jinsi ambavyo tunastahili kufanya, sivyo? So having said this, kile mimi ningelipenda kusema ni kwamba let's engage our leaders positively, tukijua kwamba tunawahitaji, wanatuhitaji. Tunaelewa? Tumefanya upanuzi wa barabara. Kwa upande mwingine tunapata kwamba kuna vizingiti, na hii vizingiti inaletwa aidha na Kenya Power. Kenya Power wameweka vikingi katikati ya barabara. Wakati mnapanua, contractor yule amepewa kazi hawezi fanya hiyo kazi kwa sababu electrical post zimesimama katikati ya barabara. This is a community based area ambayo Kenya Power inastahili kuinvest ndani ya community, na kuinvest ndani yake ni kuhakikisha kwamba wakati wanapoleta moto wanapeana pia nafasi ya other services kufanya nini? Kufikia mwananchi. Barabara ni muhimu kwa sababu Kenya Power akikuja, si anahitaji barabara ndio aweke vikingi? Si anahitaji barabara ndio akuje kuweka meters? Si anahitaji barabara ndio akuje ku collect pesa, kwa sababu hakuna stima inawekwa bure. Baadaye pesa inastahili kulipwa. Accessibility is important kwa sababu wakikuja watastahili kufanya ukarabati ya ile facilities zao ambazo wameweka hapo. Kwa hivyo ningeliomba zaidi, hii ikiwa ni sauti yetu, if they can actually create a platform ile ambao we can engage some of these corporate organizations, that's Kenya Power, Nairobi Water and other service providers, wale ambao wanashirikiana na sisi hapa chini, ili tukae katika kile kikao ambacho tunaweza ongea, tukajadiliana na tupate collective solutions towards our problems ndani ya kijiji. Nataka nimalizie hapo kwa kusema kwamba keep on doing the good work kwa kutupazia sauti pale ambapo sisi hatufiki. Asante.